Yaani kwanza natamani tungeonana basi ya mara ya mwisho tuongee, kwa sababu ni muda sana sijamuona. Hamna Alinda, yani nilivyosikia alienda kuumwa na juzi walimuona maeneo hapa nyumbani, sijui alikuwa anaelekea sokoni kuemea. Yani naweza nikasema kiufupi amefariki ghafla tu.
Kwenye waimbaji ambao nilikuwa nategemea kwenye mikutano alikuwa namba 1. Na yani siyaelewa mpaka sasa hivi, lakini ndio hivyo nimesikia, lakini sijaamini kama amefariki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, uhali gani kwa mara nyingine tena, hii ni Sadi TV, ni East African Boy, Chocho Brown akishua. Nyuma kamera ni yule yule Clever Director. Bwana, leo hii hapa baada ya kuzipata zile taarifa zilizojaa simanzi nzito na masikitiko ambazo ni za kuhuzunisha, baada ya kuipokea taarifa asubuhi na mapema kabisa ya bimdada Alinda maarufu kama Baby ambaye alikwenda kuiaga dunia leo hii hapa asubuhi. Ina maana mwanga wa asubuhi hajabahatika kuweza kuona. Tuko katika viunga na maeneo ambapo kunao msiba. Tumekwenda kukutana na wadau na baadhi ya majirani ambao wameishi naye Alinda vizuri. Tutamani kufahamu ni kitu gani ambacho wanacho na ni kitu gani ambacho wanakifahamu kumhusu bimdada Alinda kwa kifo chake, lakini pia uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Hii ni Sadi TV, uendelee kukaa hapo hapo, utakwenda kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusu msiba huu. Tunayo masikitiko makubwa, lakini pia kampuni ya Sadi TV na staff nzima inatoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia iliyokwenda kuachwa na ndugu yetu huyu bimdada Alinda maarufu kama Baby, ambaye pia tulimfahamu kupitia tasnia ya utangazaji. Tulikuwepo ni mwanetu ndugu yetu bimdada ambaye tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Hatuna budi kukubaliana na kile ambacho Mungu amekipanga, kwa sababu akipangacho Mungu mwanadamu kukipangua huwezi kabisa. Niko na mdada wetu atakwenda kujitambulisha, lakini pia kuweza kufahamu alimfahamu vipi Alinda, lakini pia waliishi naye vipi. Habari yako dada?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Girl White.
Girl White. Pole sana na msiba.
Ya, nimeshapoa.
Natamani kufahamu kidogo ya ile unayoifahamu kumhusu Alinda. Alinda ulifahamiana naye vipi, lakini pia alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Alinda kipindi cha nyuma hapa alikuwa ni kolege mwenzangu. Ya, nilisoma naye hapo Epe Hodari darasa la 6 na tulitumika naye mtihani wa TENAFEP. Ya, tulitumika tu vizuri. Ya, tukaachana. Mwisho wa siku baada ya marehemu mamangu kufariki, mimi nikawa tukawa tumehamia huku kwetu Matenti, na yeye sijui mama yake alifanyaga, sijui mama yake alikuwa anaumwa naka wakamiaga huku.
Mwanzoni mlikuwa mnaishi? Sawa, na imani ukaribu wa wewe na Alinda ulianzia shule na imani?
Yeah.
Kwanza darasa la ngapi ulikuwa naye?
La 5 na la 6.
Mlikuwa mnaishi vipi na Alinda?
Yaani tuseme Alinda kiufupi ni rafiki yangu. Ya, lakini nilivyohamia huku tulikuwa tuna ukaribu wa sana kivile. Ya, tulikuwa tunaonana mitaani, tunasalimiana tu kama kawaida.
Natamani kufahamu taarifa za msiba ulizipata muda gani na ukiwa katika mazingira gani?
Ilikuwa ni asubuhi, mamangu mdogo ndo alikuwa anaongelea masuala ya msiba. Ya. Nikasikia kwamba kuna Pisi amefariki, nikaanza kujiuliza Pisi ni wa wapi? Nilivyokuja kuangalia picha yake nikagundua kwamba namfahamu, ni rafiki yangu na nimeumia sana.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Natamani kufahamu kuwa kwa mara ya mwisho unakutana na Alinda kabla hajafariki ilikuwa ni lini, lakini pia ulizungumza naye mambo gani?
Ishakuwa kitambo kidogo. Ya. Tumekutana tu hapo maeneo ya kati hapo. Tukawa tumesalimiana, kaniambia kwamba sanaa yako inaendeleaje? Nikamwambia sanaa yangu iko vizuri, sijui wewe. Akasema na mimi niko vizuri, lakini kwa sasa hivi bado naacha.
Ulimfahamu Alinda kuwa ni mtu wa namna gani, lakini pia alikuwa anafanya biashara gani?
Mi ninachokifahamu najua Alinda ni mtangazaji Wa habari, nachokijua yani kiufupi kazi yake ndio nayofahamu. Pia alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa sawa tu.
Labda kwa namna ulivyoona baada ya kifo chake umeumia kwa namna gani, lakini pia pengo lake unadhani itakuwa vipi yani?
Yani kwanza natamani tungeonana basi mara ya mwisho tuongee, kwa sababu ni muda sana sijamuona. Unaona? Yaani nimeumia sana. Watu wengi kwetu hawamfahamu.
Kutokana na namna labda alivyokuwa akiishi kule na kuhamia.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ni yeye. Nilivyoona picha yake ndo nikamfahamu sasa. Yaani nimeumia sana kweli.
Kwa tetesi ambazo ulizisikia na ambazo labda umezisikia, Alinda alikuwepo ni mgonjwa au kifo chake labda kimetokana na nini?
Hamna, Alinda, yani nilivyosikia alienda kuumwa na juzi walimuona maeneo hapa nyumbani, sijui alikuwa anaelekea sokoni kuemea. Yani naweza nikasema kiufupi amefariki ghafla tu. Yeah.
Kwa kumbukumbu zako ni maneno yapi ambayo Alinda alikuwa anazoea sana kukuambia wewe kama rafiki yake?
Kipindi tunasoma alikuwa ananiambia tu focus. Tu focus twende nani university. Yeah, na kila mtu alikuwa anaongelea kuhusu ndoto yake. Mimi nimwambia kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki, na akaniambia kwamba anakuwa anahitaji sana kuwa mwandishi wa habari.
Kwa hiyo katika kwa ndoto yake kuna namna nusu amepitia kuwa mwanahabari.
Ilivyokuwa. Ndiyo. Kwani ufahamu?
Vipi kuhusiana nafahamu hilo. Vipi kuhusiana na ndoto yako?
Ndoto yangu iko sawa.
Imani itatimia.
Ndiyo, sema tu wasimamizi wetu ndio hivyo.
Sawa, hatimaye ndoto zake zimekwenda kudidimia baada ya kukutwa na kifo. Kwa upande wako unaweza ukawa na jambo gani la kuweza kuwaambia wanafamilia, lakini pia na wadau wote ambao wamekwenda kuguswa na msiba huu?
Kufanyaje?
Labda unaweza ukawa na jambo gani la kuambia watu wote ambao wamekwenda kuguswa na msiba huu, ambao wamekwenda kuumizwa na taarifa za msiba wa dada Alinda?
Naweza nikawapa kwanza pole. Ya, poleni sana, maana kupata kama huyu mwandishi ambaye alikuwa anajitolea kama huyu ni vigumu sana kwa sasa hivi. Kwanza alikuwa anaongea kwa kujiamini na alikuwa anashikilia kazi yake kwa ufasaha. Ya.
Sema asante sana kwa muda.
Asante.
Labda tumsikilize dada pale. Habari yako pia?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Stella.
Alinda. Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa katika mazingira gani?
Nilizipokea tu nyumbani majira ya saa 5 asubuhi.
Labda kwa namna ulivyosikia, na imani labda unaweza ukawa ni mtu ambaye labda huna ukaribu na dada Alinda. Kwa namna ulivyosikia fununu za mtaani kwamba dada Alinda, kitu gani ambacho kimepelekea kifo chake?
Kwa kweli sijajua, maana kila mtu anaongea lake, maana wote hatuna taarifa kamili. Ya, kila mtu anaongea lake na yote tunapuuzia, maana familia kama familia haijatoa sababu maalum.
Mara ya mwisho kumuona Alinda ilikuwa ni lini?
Na muda kweli sijamuona sana tu.
Kuondoka kwa Alinda kwako wewe kumekuumiza kwa namna gani?
Nimeumia maana alikuwa mwanajamii, mwanamtaa. Ya, imeniuma sana tu.
Utamisi nini kutoka kwa Alinda baada ya ndoto zake na uwepo wake kuweza kutoweka kabisa katika ulimwengu huu ambao Mungu amekwenda kuumba?
Tamisi ucheshi, ukarimu, alivyokuwa anaongea na watu. Ya, alikuwa haoni mtu ashindwe kumsalimia, alikuwa mtu mcheshi sana tu. Karimu.
Labda uweze kutoa salamu za pole kwa wanajamii wote ambao wamekwenda kuguswa na msiba huu.
Napenda tu kuwapa pole wote, wanafamilia, media, watu wote waliomfahamu, aliowasaidia wote, poleni kwa msiba. Ya.
Sawa, labda kwa kumaliza, natamani kufahamu kilichohusika au kilichopelekea kifo cha bimdada huyu. Tutakuwa pamoja mpaka siku ya mwisho tutakapokwenda kujua kuwa ni kitu gani na ni nini kilimkuta dada Alinda mpaka kikapelekea kifo chake. Hii ni Sadi TV, nyuma kamera Director Clever. Bye bye. Habari yako kaka?
Ya salama.
Mzima.
Ya mzima.
Natamani kufahamu unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Mweneka Kole.
Ya, naishi kwenye zone ya 11 R7 111.
Okay, asante. Natamani kufahamu kidogo kwa ufupi kutokana na namna ambavyo labda ulivyomfahamu bimdada ambaye amekwenda kutuacha kwa siku ya leo.
Ya, okay, mimi sio mara kwanza au mara pili kuonana na Linda. So najua miaka mingi ambayo nimeishi naye na amenifahamu kwa gisi vile tunazoeana. Mimi ni conductor wake wa kwaya, nilikuwa nashiriki naye kule, na kwenye maendeleo ya Linda, kwenye waimbaji ambao nilikuwa nategemea kwenye mikutano alikuwa namba 1. Na yani siyaelewa mpaka sasa hivi, lakini ndio hivyo nimesikia, lakini sijaamini kama amefariki. Ya,
Natamani kukupa kwanza pole kwanza na msiba.
asante sana.
Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi na kwa muda gani?
Ya, okay, ilikuwa ni asubuhi, nenda kuteka maji bombani. Kwa kuja mwanakwaya wangu mwingine akaniita Kondi, sikukuwepo, nilikuwa bombani. Mdogo wangu akaitikia, akasema ameenda bombani. Kurudi mdogo wangu akamwambia sasa mwanakwaya wako ndio hivyo amefariki. Sijaamini esi. So nikapanda mara moja mpaka huko ndo nimekuta hivyo hivyo vile tuna nani? Tunaomboleza kama hivyo.
Asante. Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Vipi hali ya familia?
Familia tunaendelea vizuri, ila kuna masikitiko ambayo tumeyopata kuhusiana na msiba.
Pole sana na msiba.
Ndio.
Natamani kufahamu kuwa unaitwa nani, lakini pia kuweza kufahamu kuwa wewe ulikuwa ni nani kwake Linda.
Mie kwa hapo kanisani nilikuwa na discipline hapo.
Unaitwa nani?
Mumbere Simeon.
Very small. Natamani kufahamu namna ulivyokuwa unamfahamu Linda. Linda alikuwa ni binti wa namna gani kwako wewe, kwa namna ulivyokuwa unamtazama?
Ya kabisa mie nilikuwa muona kabisa iko vizuri, kwa maana kama kazi ya Mungu tumefanya si wote, tumeshiriki kwa huduma sisi wote, uimbaji. Isitoshe pia hiyo dada mwenyewe alikuwa anaimba nani kwaya mbili, kwaya ya bendi pia kwaya kubwa.
Kama kanisa nadhani tayari mmelipata pengo kubwa kuondokewa na mwimbaji mkubwa ambaye pia mlikuwa mnamthamini.
Ndio.
Natamani kufahamu kwa mara ya mwisho unakutana na Linda ilikuwa ni lini?
Yaani ilikuwa wiki jana. Ilikuwa wiki jana, alafu ilikuwa na Jumamosi. Ndio.
Kwa namna ulivyokutana naye Linda au Linda mwenyewe, ni mambo gani ambayo ulikuwa unazungumza naye na alikuwa ni mtu gani pale unapokuwa unampa ushauri?
Ya mwenyewe kabisa alikuwa yuko tu bien. Alikuwa vizuri. Kama kazi ya Mungu mwenyewe alikuwa atumika kabisa vizuri. Hata pia kwa kuimba alikuwa mwimbaji nani bora. Ndio.
Sawa mwalimu, natamani kufahamu mara yako ya mwisho kukutana na Alinda na kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni juzi hapa, nikuwepo nyumbani. So nikamwona anakuja, sasa nikasikia sauti yake, nikafika pale. Mambo vipi Konde? Fresh, kwema? Kwema. So lakini waga tukikutana ni mambo yetu ni ya kwaya kwaya tu. Kwa nini hujatunga nyimbo? Natamani siku moja, kwa sababu long time sana, najua ni mwaka hivi hatupo naye tena kwenye uimbaji, kwa sababu wakati ameolewa ya tukaachana kivi, lakini waga alikuwa anafika kule tunaimba kidogo ya, lakini ni vingi sana mpaka kwa sasa. Kwanza mimi hapa sijajielewa mpaka naumwa sana
Pole sana tena kwa msiba uliokukuta, na imani unao majonzi mazito sana.
sana kabisa.
Natamani kujua labda kwa namna ulivyosikia na tetesi ambazo zipo mtaani, labda chanzo cha kifo chake inaweza ikawa nini?
Ya, ilikuwa ni asubuhi nikafika huko nikasikia, ilikuwa ni jana mida ya saa 2, walikuwa vizuri tu, alafu akaenda bafuni kuoga. So yeye kuoga ndo nikasikia akakumbwa na hicho, lakini yeye kufika hospitali ndo hivyo ametuacha kama vile ndo nimesikia kwa upande wangu.
Kwa kimekuwa ni kifo cha ghafla, hajaumwa kwa muda mrefu au vipi?
Ya, hajawahi kuumwa, sikusikia taarifa ya kuumwa, kwa sababu mtu ambaye anaumwa ukimwona kwa mtazamo unajua huyu jamaa anaumwa. Ya, lakini sikumuona hivyo.
Sawa, labda kwa kuweza kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamekwenda kuguswa na msiba, lakini pia ambao wamekwenda kuondokewa na marehemu Alinda maarufu kama Baby, ambaye pia tulimfahamu kupitia tasnia ya uanahabari. Natamani uweze kuwapa salamu za pole ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na familia.
Ya, okay. Acha nitoe shukurani zangu za dhati kwenu kwa sababu kwa kutusikia, na tunawatakia Mungu aendelee kuwafariji tu na awe faraja kwenu. So pia hata kwa yangu ya bendi itakumisi sana. Itakumisi sana. Na kwa sasa hivi kwa yangu unaacha vibaya sana. Kwenye hali iko kwa gisi naona, lakini naomba Mungu awalinde pia awe faraja kwao ambao wanatutazama. Mungu awabariki pia, pole kwenu.
Asante. Ni mambo gani ambayo utahamisi sana kutoka kwa mwenzetu ambaye amekwenda kutuacha?
Ya, mambo mengi sana kama uimbaji vile dance, ya namisi sana sana.
Asante. Labda kiongozi, natamani kufahamu kuwa utakumbuka mambo gani kutoka kwa bimdada aliyekwenda kutuacha?
Yaani kabisa nitamisi sana gizi kijana mwenzangu hapo, tena kiongozi wa kwangu wa kwaya, gizi ambavyo ameniambia. Na ingine pia nilikuwa napenda niongezee kuhusu jambo lingine kuhusiana nani kushauri sisi nani wa vijana. Kwa maana hii dunia kwa tunaelekea ni sehemu pabaya, inabidi nani sio nani wa vijana tujikabidhi nani kwa Mungu, kwa maana ila inabidi tuombe Mungu kwa maana dunia sie nani wanadamu hatujue nani kesho, ila Mungu ndiye ambaye anajua nani kesho. Na ndio naomba kabisa kwa wale ambao wanaotusikia kwa sasa, yani tujue nani kwa Mungu. Ndio.
Asante labda kwa kuweza kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao walikwenda kuondokewa na mwenzetu huyu.
Yani pole iko kubwa sana. Na pia najua nani wanani waimbaji wenzetu, yani kwa sasa wenzake wanalia kabisa, wana masikitiko nani makubwa.
Sasa bwana, kila chenye mwanzo huwa kina mwisho wake, na imani mambo mengi tutakwenda kuyafahamu kesho. Nilikuwepo na mwalimu, lakini pia mzingatia nidhamu yake bimdada Alinda maarufu kama Baby kupitia tasnia hii ya wanahabari. Nimezungumza nao vya kutosha, wamekwenda kueleza namna walivyokuwa wakimfahamu Alinda na namna walivyokuwa wakiishi naye. Wamekuwa wakimzungumzia kwa mazuri. Bimdada alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mnyenyekevu, tulimpenda na Mungu kampenda zaidi. Mipango ya Mungu haina makosa, alipangalo Mungu binadamu huwezi kulipangua. Tuko hapa sisi kama Sadi TV, ni East African Boy, nyuma ya kamera yupo Clever Director. Tunawapa pole sana ndugu jamaa na marafiki, pia na kwa familia iliyokwenda kuondokewa na bimdada huyu Alinda. Tunasema tu bye, tutakutana kwa wakati mwingine.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.